Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ili wazazi wangu nao wapate fadhila huko waliko, kwa sababu wazazi wangu wameniachia ile eneo, nikaona si baadaye nikaliacha ikawa ni fitina, ikawa tu akagombania, wazazi wangu wakakosa chochote cha kupata huko waliko. Nikaamua nijitoe ili wazazi wangu wapate huko waliko na mimi nipate, Mwenyezi Mungu ajalie.
Lakini ni kijana wa kuigwa popote pale walipo. Jambo jingine nikifanya mie inawezekana umeishiwa, lakini huyu ni kijana, ni mahala pa matumaini, ni mahala pa tamaa, lakini amemega sehemu ya maisha yake kwa ajili ya Allah. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, ni leo tarehe 13 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2023, zikiwa zimebaki takribani wiki mbili kufika mwaka wa 2024, ambapo taasisi ya iTravel ambayo inatembea kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya hija. Mbali ya mambo ya hija, tunakutana na mambo mengi ambayo ni changamoto ambazo zinawakumba Waislamu. Kama mnavyoona msikiti huu ambao wamejenga kwa nguvu zao wenyewe, mashallah, msikiti mkubwa sana ambapo wanachangishana wakipata 10, 20, 30, hivyo umefikia hapa. Kabla hapo walikuwa wanasalia msikiti, ni msikiti ambao sasa hivi wanasalia ni msikiti wa mabanzi huu ambao umewekwa hapa, ambapo Sheikh Twa Suleiman Bane, Sheikh Yusuf Macharenga, Sheikh Kijepa tuko nao katika huu msafara. Mashallah, hali ya hewa ni nzuri, baridi ya mbali, miji ambao wamejaliwa neema, milima yao kama mnavyoona, kuna maharage, kuna mboga mboga, kuna nyanya, kuna vitu mbalimbali, kuna ndizi. Mashallah, ni watu ambao ardhi yao imejaliwa na neema, ambapo Saimu Gwaa Online TV niko katika msafara huu wa taasisi ya iTravel ambapo tuliondoka jana katika jiji la Dar es Salaam. Ngoja nikupitishe katika maeneo ya huu msikiti. Kama unavyoona, hicho ndio eneo la kibla ambacho hichi ni kiti kibla hii ambapo ndo inatengenezwa inaandaliwa. Ni msikiti mkubwa mkubwa sana hapa ambao unajengwa katika hili eneo kijiji cha Handei, Handei kama sikosei. Ni nguvu za waumini hizi ambazo zimewafikisha hapa. Naona mawe haya ndio yanapangwa kwa ajili ya kutengeneza nini hizo, kwa ajili ya kuhimili msingi. Jiwe mikubwa imetengenezwa kwa ajili ya kuhimili msingi. Ni msikiti mkubwa, mpenzi mtazamaji, jitahidini tuwekeze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiwatumia chochote wao wanafanya. Mafundi kama wanavyoona ndio wanaweka nguzo hizi mafundi, na humu ndio ndani. Ni msikiti mkubwa, msikiti mkubwa ambao unatarajiwa kuingia waumini wengi tu. Mafundi, hichi kinaitwa kijiji gani? Handei. Na hawa ndio mafundi. Fundi mmoja nikae kujitambulisha tu jina lake. Fundi mkuu ndio huyo.
Mimi naitwa Yasini Isa.
Yasini Isa. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndio mnafanya nini?
Hapa ndio tunaweka nguzo. Tunasimamisha nguzo tumwage zege ili tuweze kupiga lingi dibu ya kutoka hapa kwenda kule. Tukipiga kule na maana nao tunafaa kuiana kozi zitakazozunguka katika huu msikiti. Ndio zitawiana na hili hapa. Tukipiga taidimu zetu za kuezeka msikiti. Maana ya hapa huu ukuta wa katikati unasaidia kuzuia. Kubara.
Bati zinatarajiwa kuwa ngapi hapa?
Hapa. Hapa kati ya bati 120.
Ndio
Ila bado hatujazipima.
Hamjazipima bado.
Ila tunaweka tu kima cha chini, yani 150, 100.
Sasa nyinyi mafundi hapa mnakuwa mnajitolea au msikiti unawalipa au inakuwaje?
Hapa wazee wa msikiti wanajitolea kwamba wenzetu wasiondoke bure. Ingalao jamani, tuchukueni haka tulikokuwa nako, tusaidieni hii kazi. Na ndio na sisi sasa tukakubaliana nao kwamba na sisi ni Waislamu, ngoja tuna sisi tutoe nguvu zetu kwa uelewa wetu tunavyo Wa kuendesha ujenzi wa msikiti.
Kwa hiyo toka mwanzo mmeanza wenyewe.
Toka mwanzo. Toka mwanzo kuna brother mmoja alikuwa ameanza yeye. Kaondoka kaenda Dar es Salaam, kuna shughuli zake za ujenzi hivi hivi. Akawa kuna matajiri wanamuita, akatuachia msikiti kaka yetu.
Haya, mpenzi mtazamaji, fundi huyo kama anavyoelezea, wanajitolea viongozi wazee wa msikiti, wanawapa chochote kwa ajili ya kupata riziki na wao. Nimeitwa huku, nafikiri kuna jambo. Shama Chalenga, vipi, kuna jambo gani tena?
Kuna jambo jipya huko lisikia.
Ndugu zangu Waislamu popote mlipo, Waislamu katika eneo hili walipewa eneo wakajenga msikiti. Baadaye familia ile ikawa imeamua kuwanyang'anya kiwanja chao na msikiti ule. Basi kwa bahati nzuri kuna huyu kijana mnayemuona mbele yenu akaamua kutoa shamba lake hili, alikuwa akilima maharage hapa na anastawi vizuri, amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakfu. Kwa hiyo msikiti huu mnaoona hapa mbele yenu ni wakfu aliotoa kijana huyu baada ya kuumia na kuona aibu na kuona ni jambo ambalo haiwezekani Waislamu wamenyang'anywa sadaka ambayo alipewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akaamua kumnyang'anya Mungu sadaka yake. Kijana wetu huyu ambaye unaitwa
Naitwa Nurdini Jaha Nyarenda.
Nurdini Jaha Nyalenda atajitangaza. Yeye akaamua sasa, madamu wewe umemnyang'anya Mungu, basi mimi nampa Mungu kiwanja hiki, jengeni nyumba yake.
Mimi na kwa majina naitwa Nurdini Jaha Nyarenda.
Angalia huku.
Mimi kwa majina naitwa Nurdini Jaha Nyarenda. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Handei, kata ya Ubili, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa hapa maeneo ya kijiji cha Handei na ni muumini wa hapa Handei. Na mimi ni mkereketo wa mambo haya ya dini. Kuna mwalimu wetu Mwalimu Haji ameona, tumeona kama ananyanyaswa hapa Handei. Lakini tukaamua tujitoe sisi waumini kama waumini, tukakubaliana kwa sote kwamba tutafute sehemu tujitoe sisi wenyewe kama sisi wenyewe. Lakini nikaamua nichukue maamuzi ya kutoa eneo ili wazazi wangu nao wapate fadhila huko waliko, kwa sababu wazazi wangu wameniachia ile eneo. Nikaona si baadaye nikaliacha ikawa ni fitina, ikawa tu akagombania, wazazi wangu wakakosa chochote cha kupata huko waliko. Nikaamua nijitoe ili wazazi wangu wapate huko waliko na mimi nipate, Mwenyezi Mungu ajalie. Isha. Baada ya kutufukuza yule bwana.
Na eneo hili ulikuwa unalima mazao gani hapa?
Maharage, mahindi, nilikuwa nikilima hapa.
Na maharage kawaida ukilima, yani kwa mwaka unapata kiasi gani?
Napata naweza kupata, yani kama nilivyopanda, kama nimepanda debe 3 4, naweza kupata gunia 3 4 mpaka 6.
Kwa muda gani?
Kwa miezi mitatu.
Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa lina thamani sana.
Thamani ni kama ni hekari kubwa, hekari moja hii.
Na maana kama yani umuhimu wa ile eneo,
Yani ni muhimu kwa maisha yako.
Ni muhimu mkubwa kama mnavyoona.
yani kama ungetaka kumuuzia kipande mtu.
Ni kama mnavyoona hii sehemu ilivyo hapa na maeneo yalivyo hapa, ni eneo ambalo liko kwenye thamani kubwa.
Mashallah.
Na nikaamua mimi nijitoe kwa sababu hizi mali wakati mwingine inakuwa ni fitina. Unaweza ukaziacha hizi, ukachuma mali kama hivi mzee hivyo tuachia yeye mwenyewe kavumilia hakuuza, tukaona sisi tujitoe watoto wake. Na kubwa katika watoto wake mimi ndo mtoto wake mkubwa wa kiume. Nikaona hii fadhila ni si tu kama kuna wengine atatokeza, ila kwa sababu mimi nipo nifanye maamuzi haya ya kutoa kwa ajili mzee wangu kwa aliko apate chochote kitu, kwa sababu yeye alikuwa na fursa kuuza.
Subhanahu wa ta'ala, mfidie mja wako huyu.
Ni mbali ya dua, umesoma dua, lakini kijana huyu kafanya jambo kubwa. Unahusia nini vijana wengine?
Wallahi tunahusia vijana wengine waige vitu vya namna hii. Hivi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ni kiigo, si kwa sababu tu kaitwa mtume, ni kwa sababu ni mtu aliyekamilika, ana makarimil akhlaqi, ndio maana Allah akatuwekeza kuiga. Na ukisoma Qur'an utakuta inataja watu wema waliotangulia. Hitimisho la aya, ulaika alladhina hadahumullah, hao ni watu ambao Allah amewaongoza, fabihudahu muqtadi. Basi hayo mambo yao ya kiuongofu yaige na yafuate. Ni kijana wa kuigwa. Tunataja kijana kwa sababu namna dunia tulivyoichafua, mara nyingi kila jambo baya mambo ya vijana hayo, lakini kumbe kijana akiwa ana kheri ni chimbuko la kheri. Angalia wale kule Ashabul Kahfi, innahum fityatun, wametajwa kule vijana, haikuwa uzee dira, vijana walioongoka. Innahum fityatun amanu birabbihim, hakao ni vijana waliomwamini Mola wao. Kijana mwenye imani huwa ni chimbuko la kheri.
Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu hapa kijijini kwetu na maeneo mengine vijana kama hao Mwenyezi Mungu awafanye wawe wengi kuliko hata sisi watu wazima. Lakini ni kijana wa kuigwa popote pale walipo. Jambo jingine nikifanya mie inawezekana umeishiwa, lakini huyu ni kijana, ni mahala pa matumaini, ni mahala pa tamaa, lakini amemega sehemu ya maisha yake kwa ajili ya Allah. Ndio maana tunasema Allah amfidie na vijana wengine wachukue mazingatio. Ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يسر له كل عسير. اللهم يسر له كل عسير. اللهم يسر له كل عسير. والطف به فيما جرت به المقادير. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juhudi za kibinadamu tumeziona kwa waumini wa eneo hili na tumeona pia moyo wa imani wa kijana huyu uliompamba nao. Mwenyezi Mungu alichokitoa katika macho ya binadamu ni kikubwa sana, ingawaje mbele yako ni kitu cha kawaida. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kijana huyu umlinde na kila fitna, umlinde na kila shari, ma dhahara minha wa ma batana, umpe uwezo wa kiuchumi, umpe nuru katika uchumi wake na familia yake, na siha ya afya yake, umpe badili njema kwa alichokitoa, umpe maradufu ya alichokitoa, na mwisho wa yote siku ya siku ukutane naye mja huyu pamoja na mzazi wake mwema, ukiwa umewaridhia ya Rabbil Alamin, kwa fadhila zako na huruma yako, wapate fadhila ya kunywa katika haudhi ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajalie waumini walioshirikiana na kijana huyu bega kwa bega, mshikamano huu uwe tija.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.